Tusafiri na wewe maneno haya ya uzima ambayo Bwana ameweka katika moyo wangu kwa ajili ya nafsi iliyo mahali hapa na mahali popote ambapo unanisikia. Katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari nambari ya 14. Injili ya Mwanzo ama Mwanzo, Genesis chapter number 41 verse number 14. Maandiko yanasema hivi: ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake, akaingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kufasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike moyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Baba, neno lako ni nyundo, neno lako ni upanga, neno lako ni moto, neno lako ni dawa, neno lako ni uzima na uhai. Na ndio maana jioni ya leo Baba tumelileta neno lako. Umelisema lipitapo linavunja mierezi ya Lebanoni na linatangaza uhai, na ulitumalo halirudi bure, bali linaleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana jioni ya leo nimeliinua neno lako likatawale katika maeneo ya kiwandani. Linaponitoka ndani ya kinywa changu, wacha lipate sikio la kusikia na moyo wa kuamini na nafsi ya utendaji kazi. Pawepo na mwanadamu kubadilishwa maisha mapya, apewe amani, apewe uzima, apewe furaha, nawe na tumaini la uzima. Katika jina la mwana wa Yesu Kristo ninashuka ukainuliwe, napungua ukaongezeke, najificha ukaonekane. Wewe uliyetenda jana, tenda na hata leo. Katika jina la Yesu tunaomba, na watu wainue mikono waseme amina ya juu. Amina yako izidi ya jirani, muujiza utakuwa wako. Nasema amina yako izidi ya jirani, Bwana akuongezee maisha. Nasema amina yako izidi ya jirani, malango yako yawe wazi. Haleluya! Sema haleluya. Ninamshukuru Bwana jioni ya leo kwa kutupatia fursa na kutuheshimisha, kutupatia heshima ili tuweze kuleta habari zake njema kwa ajili ya mkaaji wa kiwandani. Tumemwona Bwana Mungu mwenye uwezo ambaye habari zake ni ndio na amina. Haya maneno si maneno ya kawaida, yanaweza kuwa kawaida kwa maisha ya mwanadamu wa kawaida, lakini kwa yule amwaminie Bwana, maneno haya ni nguvu ya Mungu kwa maisha yake. Na ndiyo maana jioni ya leo ninayo sababu ya kusimama maeneo ya kiwandani nikwambie, ninayemtangaza ana uwezo, anabadilisha, anaokoa, anapatiana amani, tumaini, mwelekeo na njia mpya kwa maisha ya mwanadamu. Kama unaamini hayo maneno, inua mikono yako, sema Yesu ni Bwana. Haleluya! Tunaishi katika mazingira ambayo mwanadamu katika moyo wake amejaa vidonda, amejaa huzuni, amejaa shida. Unaweza ukamwona nje ukadhania mwanadamu ako sawa. Unaweza ukaona familia ukadhania familia iko sawa. Unaweza ukamwona kijana ama binti ama mzee ama mtu makamu na ukaona maisha yake yako sawa, lakini ndani ya moyo wake amejaa huzuni, amejaa taabu, amejaa kilio. Yeye amejibebea mzigo ndani ya moyo, Dhania ya kwamba labda kuna siku moja huenda akapata tumaini na amani ndani ya moyo. Hayo ndiyo maisha tunaishi majira haya, na ndiyo maana hata tunapotazama maruninga, yale ambayo yanatazamiwa katika runinga ni mambo ya kuvunja moyo, ni kilio, ni uchungu, ni shida. Kila mmoja anatamani angalau aweze kupata jawabu, aweze kupata tumaini. Tukisoma ndani ya magazeti tunaona habari njema, habari za kuvunja moyo, habari ambazo hazina tumaini katika maisha. Yale ambayo tunayasikia kwa vinywa vya watu, hata walio mbele yetu, wengine tulio sawa na wao, hata walio nyuma, bado tunasikia ni mambo ya kuvunja moyo. Lakini nashangaa, kumbe haya mambo ambayo tunayaona majira haya hayakuwa yamechagua watu, yanaingia kwa aina yoyote, aliye na fedha na asiye na fedha, aliye na mali na asiye na mali, aliye na cheo na asiye na cheo, wote wanapita katika hali kama hiyo. Na ndiyo maana hadithi niliyoisoma hapo mwanzo, habari za mtu mmoja anaitwa Farao. Farao alikuwa ni mwanamume aliyekuwa na mamlaka katika taifa la Misri. Yeye alitambulikana kama kiongozi, yeye alitambulikana kama mfalme, yeye alikuwa anaweza kuheshimiwa. Angelizungukwa na jeshi, angeliishi mahali ambapo pana ulinzi, hata angelitembea na convoy. Yaani ni mtu ambaye alikuwa tajiri na ni mtu aliyeheshimika. Sheria yoyote angeliipitisha ingelikubaliwa, yale angelipinga yote angelipingika. Yaani ni mtu ambaye alisikika hadi akaandikika ndani ya Biblia kwa ajili ya mamlaka na cheo na uwezo aliokuwa nao chini ya jua. Lakini jambo moja la kulishangaza, huyu mwanamume Farao akaota ndoto usiku mmoja. Maandiko yanasema alipoota ndoto usiku, akaona ndoto ya kushangaza, akawaona ng'ombe wa saba walionona wako katikati, wamevuka ng'ambo ya pili ya mto. Akakaa tena, hiyo ndoto ikabadilika, akaona ng'ombe wa saba waliokonda, na walipovuka wakawaramba walionona. Baada ya sekunde za kuhesabu, ndoto ikabadilika tena, akaona masuke yaliyokuwa na afya, na mwisho akabadilika tena, akaona mengine yasiyo na afya, na haya ambayo yaliyokuwa makonde yakameza yaliyo na afya. Hapo ndipo ikawa mwisho wa ndoto ya Farao. Akainuka katika usingizi, moyo wake ukiwa hauna amani, moyo wake ukiwa hauna furaha, roho inamdunda ajui afanye nini, maana hakuwa na jawabu. Na ndiyo maana nikajiuliza, yani mamlaka Farao aliyokuwa nayo hayakuweza kuondoa amani ndani ya moyo wake. Yani cheo Farao alikuwa nacho hakikuweza kumpatia jawabu ndani ya moyo wake. Yani ile heshima alikuwa anapigiwa saluti haikuweza kumpatia amani ndani ya moyo wake. Farao akaanza kuhangaika, maana alikuwa ni mtu wa kuabudu wanadamu na waganga na wachawi. Akawaita waganga akawaambia, naomba mtafurie munipatie ufahamu wa ndoto ambayo nimeiota na nimeisahau, mweze kunieleza maana yake na ina maana gani kwa ajili ya majira kama haya. Waganga wakafanya matungule yao, lakini jambo la kushangaza, hakuna mtu aliyepata siri ya ndoto ile wala kuwa na ufahamu wa ile ndoto. Akawaleta hata manabii wa uongo, wakafanya unabii zao, lakini hawakupata jawabu. Akaleta watu wa aina kila aina, angalau wampatie jawabu la amani ndani ya moyo wa Farao, lakini ikakosekana. Mwanamume mmoja aliyekuwa amemzunguka Farao, mfanyikazi ambaye aliyekuwa anamlisha Farao, akakumbuka ndoto moja aliyoota akiwa gerezani. Akasema, nakumbuka kuna Kijana mwanamume mmoja ambaye ni wa Kiebrania, niliota ndoto nikiwa na mwenzangu, na vile alivyotafsiria ile ndoto, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwenzangu akaangikwa akafariki, nami nikarudishwa katika nafasi yangu. Akamwambia Farao, kuna mtu nimekumbuka yupo gerezani, Yusufu aliniambia habari ya ndoto yangu nikapata amani. Ninaamini ya kwamba yeye anaweza akakupatia amani, maana waganga na waganguzi wameshindwa, wachawi wameshindwa, manabii wa uongo wameshindwa. Yupo Yusufu anaweza akakupatia. Habari ikaingia kwa gereza, komanda Farao ametoa oda, mwanamume anaitwa Yusufu aondolewe kwa gereza, abadili nguo na anyolewe na aingie ikulu. Yani ilikuwa kama ndoto katika maisha ya Yusufu, na hivyo ndivyo itakuwa ndoto jioni ya leo kwa mtu ambaye unanisikiza. Yani mambo yatabadilika ghafla, yani amani itakuja ghafla. Kama unaamini wa unaamini wako, inua mikono, sema ya halo, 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 halo. Maandiko yananiambia Farao akaelekea ikulu akiwa na escort, yani aliyekuwa mfungwa anapelekwa na escort mpaka kwa ikulu. Alikuwa anapelekwa na gari ya kifalme, anapelekwa na gari ya serikali ya wakati huo. Yusufu aliyekuwa gerezani amebadilika. Hivyo ndivyo nasikia sauti ya Mungu inaniambia kuna mtu jioni ya leo umekuja mahali hapa na mahali popote unanisikia, huenda ikawa amani hakuna ndani ya moyo wako, lakini vile ilivyombarikia Yusufu, hivyo ndivyo Bwana ameniambia nikuambie, itabadilika katika maisha yako. Yani kuna mtu anawaza ndani ya moyo, kuna mambo amekataa kuyawacha, kuna mambo ametamani kuyawacha, kuna vitu ametamani vimuondoke, lakini umejaribu kama vile Farao ili apate amani na amani imekosekana. Nina habari jioni ya leo, Bwana amenituma kwa ajili ya maisha yako jioni ya leo, amenituma kwa ajili ya hiyo ndoa jioni ya leo, amenituma kwa ajili ya huyo mama na huyo mzee na huyo kijana. Kama unaamini, inua mikono yako, sema ya halo, halo. Yusufu akaingia kwa ikulu. Farao akamwangalia kijana, akamwambia, kijana, nimesikia habari yako, nimeambiwa unaweza kuniambia mambo niliyoota na ukapatia na amani. Yusufu akamwangalia Farao akamwambia, si mimi, lakini Mungu atakupatia jawabu la amani. Yaani Yusufu akatambua yupo Mungu anaweza akapatia na amani. Na ndiyo maana jioni ya leo Bwana amenituma kiwandani niongee na mtu ambaye sijui ni nini ambayo imekaa katika maisha yako, imefanya hauna amani kama Farao, imefanya ndoa yako haina amani, imefanya moyo wako hauna amani, imefanya hata biashara yako haina amani. Yupo Mungu mbinguni anaweza akapatia jawabu la amani aliyetamkwa na Yusufu. Leo nimekuja kumtamka mahali hapa, leo nimekuja kumtangaza jioni ya leo, na ndiyo maana namalizia nikisema haya maneno ya Yesu ya kwamba nawapa amani ambayo dunia haiwezi ikawapatia. Msiwe na shaka, msiwe na hofu. Leo nimekuja na habari njema, huenda ikawa haujazisikia ama umezisikia, lakini zimekuja na utofauti kwa ajili ya maisha yako. Maana habari hizi ni zaidi ya habari za wanadamu, habari hizi ni zaidi ya wachawi na waganga, habari hizi ni zaidi za wenye dhambi. Yaani ni habari ambazo dunia haiwezi ikapatiana, waganga hawawezi wakapatiana, no manabii wa uongo hawawezi wakapatiana, lakini yuko Mungu anaweza akapatiana. Na ndiyo maana nimemleta huyo Mungu jioni ya leo aliyepatiana amani kwa nyumba ya Farao. Ameniambia nije nikuambie, anaweza akapatiana amani katika moyo wako, anaweza akapatiana amani katika maisha yako, anaweza akapatiana amani katika hiyo biashara, anaweza akapatikana katika Amani katika hiyo moyo ambao umefika mahali umekosa tamaa. Mama mmoja akaniambia, Pasa, maisha ninayoishi sina ladha na kuishi tena, afadhali niondoke dunia hii, maana nimejaribu kuanzia mwanzo, sijawahi ona matokeo ya maisha yangu. Nimefungua biashara hii na ile, hakuna siku ninapata jawabu. Nimetafuta kazi, hakuna siku ninapata jawabu. Nimejaribu mambo yote, nikaenda kwa waganga, nikaenda kwa wachawi, nikaekwa chango, nikapewa vitu, nikafunga mairizi, lakini hayo mambo sijawahi ona jawabu tena. Nikapewa sijui nini, nikapewa na nini, hata kwa manabii nikatabiriwa, lakini sijawahi ona. Maombi nimeombewa mpaka nimechoka. Nikamwambia yupo Mungu zaidi ya maombi ulioombewa, yupo Mungu zaidi ya waganga ulioenda, yupo Mungu zaidi ya watu waliokutabiria. Huyo Mungu jioni ya leo ninakuletea wewe mama, na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Mama kaniambia, Pasa, nimesikia wengi wakiniambia hayo, hata sasa nakusikia tu, malizie niondoke niende niishi maisha yangu ya kawaida. Nikamwambia waliopita, hata kama walikuahidi na hayakutendeka, lakini leo nimekuja na habari njema, nikwambie anaweza yakatendeka, maana anajiita, anasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa huyo Mungu mwenye amani. Na yule mama ninavyoongea jioni ya leo, mahali alipo aliniambia, Pasa, huyo Mungu aliyeniambukiza nimemuona akibadilisha jamii, nimemuona akibadilisha maisha yangu. Yani mama anatamani kuishi miaka mingi na alitamani kuondoka kwa ajili ya tabu. Huyo Mungu nimemleta jioni ya leo, aliyepatiana yule mama amani, leo anatamani kuishi. Anasema yeye ni jana, leo na hata milele, hajapungua hata pakiwa ndani. Anaweza akapatia na mama amani, anaweza akapatia na mzee amani, anaweza akapatia na kijana amani. Mungu wa mbinguni atapatia na amani. Amani na wapatieni ambayo dunia haiwezi kapatiana. Haya ni maneno ya mwanamume mmoja zaidi ya wanaume wote, Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Mbona ukose amani my brother? Mbona ukose amani my sister? Mbona ukose amani familia? Mbona ukose amani? Na aliyenituma ameniambia amepatiana amani, hata dunia haiwezi kapatiana. Jioni ya leo nina habari njema kwa ajili ya mkaaji wa Kiwandani. Yupo Mungu anaweza kapatiana amani, yupo Mungu anaweza kabadilisha maisha, yupo Mungu anaweza kaleta tumaini, yupo Mungu anaweza kaleta jawabu. Ni nini ambayo imekukosesha amani? Huenda ukasema nimejaribu kuacha pombe, nimeshindwa. Nimejaribu kuacha sigara, nimeshindwa. Nimejaribu kuacha hata ukahaba, nimeshindwa. Siku moja jioni kama ya leo, nilikuwa kama wewe, nilijaribu kuacha sigara nikashindwa. Watu wakanipatia mashauri, wakaniambia, brother, angalia, tafunaga peremende, hiyo hamu itakuondoka. Nikanunua peremende, karibu peremende 100, nikatafuna usiku na mchana. Kila ninapomaliza hamu ya sigara inakuja. Wengine wakaniambia sijui nitafune majani ya mgomba, baada ya hapo nitaweza kupona. Nikatafuna kila migomba kama ng'ombe, lakini sikuweza kuacha sigara. Jioni moja tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka wa 1001, mwaka 2020, mwaka 2100, samahani, mwaka wa 2001 mwezi wa 8 Jumapili saa 12 jioni, nikapatana na mwanamume huyu, akaniambia, kijana, badilisha maisha yako. Nikaona ni kama kawaida, lakini hayo maneno yaliingia kwa uzito ndani ya moyo wangu.
Yakavunja nira ya hamu ya sigara, yakavunja nira ya hamu ya dunia, yakavunja nira ya hamu ya ulimwengu. Na ndiyo maana jioni ya leo nimesimama ninatangaza habari za huyo mwanamume aliyenipatia amani. Anaweza akakupatia amani. Nilijaribu kuacha dhambi ikanishinda, nilijaribu kuacha sigara ikanishinda, nilijaribu kuacha bangi ikanishinda, lakini mwana wa amani alipoingia ndani yangu, yale yote yaliyonishinda nimeyaweza, yale yote yaliyokuwa yamenigandamiza yameniachilia, yale yote yaliyokuwa yamenitesa yameniachilia. Huyo ndiye Mungu nimekuletea jioni ya leo. Sijui ni nini kimekushinda. Huenda umejaribu kuokoka lakini umeshindwa. Si kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Bwana. Oh, huenda umejaribu kusimama umeshindwa. Si kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Bwana. Huenda umejaribu kubadilika umeshindwa. Yupo Mungu anaweza akabadilisha maisha yako jioni ya leo. Na ndio maana amenituma kiwandani niongee na mama, niongee na mzee, niongee na kijana, niongee na mtoto. Yupo Mungu anaweza akakupatia amani. Yupo Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Yupo Mungu anaweza akabadilisha ndoa yako. Yupo Mungu anaweza akabadilisha jamii yako. Nakumbuka historia moja ya binti moja ambaye alishindwa kuacha ukahaba, akaniambia, oh pasa, ukahaba siwezi nikawacha, maana taabu tuliyo nayo ndani ya familia ni kubwa. Baba yangu na mama yangu walikuwa matajiri, lakini walipokuwa matajiri wakanunua magari, wakanunua kanta, wakanunua matatu, wakawa na minibus, wakawa na gari ya familia. Yaani tuliishi maisha mazuri, hakuna chochote tulitamani tukashindwa kupata. Kama ni mavazi tulivaa na fashion, kama ni vyakula tulikula vile ambavyo vinastahili kuliwa na watu walio na uwezo, kama ni kulala tulilala mahali pazuri. Kila likizo tungelienda mahotelini tukalala, tukasherekea na wazazi na ndugu zangu. Lakini siku moja mawimbi ya mauti ikakuja, baba akafariki, mama akafariki. Wacha nikuambie pasa, leo tunavyoongea, yale magari yamekuwa kama toi, yapo kwa nyumba, yamewekwa juu ya mawe. Nyumba ilikuwa imeanzishwa kujengwa, imefika lento. Sijui nifanye nini. Ukiniambia niache ukahaba, nitakula wapi? Nitaishi vipi? Pesa iliyokuwa imeondoka, mali tulizokuwa nazo hazipo, wanadamu wanatuchekelea. Sasa nifanyeje pasa? Nikamwambia yupo Mungu mbinguni, anaweza kabadilisha mambo, anaweza kapatiana amani. Leo ninavyoongea, yule mama, yule binti ako Uarabuni anafanya kazi, nyumba yao imeisha, ndugu yake alipata kazi, mwingine yuko Naivas kule Nyali anauza pasipo mikosi wala balaa. Yani maisha yao yamepata amani. Huyo ndiye Mungu jioni ya leo nimekuletea, aliwapatia waliopita amani. Anasema yeye ni jana, leo na hata milele. Aliyoyatenda jana anaweza akayatenda majira haya. Ni amani gani umekosa my brother? Ni amani gani umekosa mama yangu? Ni amani gani umekosa baba yangu? Yupo Mungu anaweza akapatia na amani. Yani Farao alikuwa na mali yote, Farao alikuwa na cheo, Farao alikuwa na mamlaka, Farao aliheshimika, Farao aliishi ikulu, lakini ikulu haikumpatia amani, cheo hakikumpatia amani, mamlaka hayakumpatia amani, saluti hazikumpatia amani, heshima haikumpatia amani. Mungu aliye mbinguni ndiye aliyeta jawabu la amani. Huyo ndiye nimemleta jioni ya leo kwa ajili ya maisha yako. Anaweza akakupatia amani, anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akabadilisha moyo wako. Kwa nini uishi kwa dhambi na mwanadamu anaweza kapata amani na tumaini? Kwa nini uishi kwa mateso na yuko Yesu anaweza akakuondolea mateso? Kwa nini uishi kwa anasa na yuko Yesu anaweza akakuondolea anasa? Mbona usijaribu huyu Yesu ambaye ninamwongea jioni ya leo, aliyebadilisha maisha yangu, aliyebadilisha familia ya kwetu, aliyebadilisha watu niliokutana na wao. Wengine wanaongea kumuhusu huyu Mungu, wengine wako katikati yetu, na wengine watakuwepo hapa kesho, na wengine watakuwepo hapa kesho.
Kutwa watu ambao Bwana aliwapatia amani leo wanaweza wakasimama na huyo Mungu wakasema, hakika maisha yangu yamebadilika. Huyo ndiye Mungu nimemleta jioni ya leo. Sijui ninaongea na mama gani, sijui ninaongea na mzee gani, sijui ninaongea na kijana gani. Nikwambie, hiyo amani uliyokosa, yupo Mungu anaweza akapatia na amani. Hiyo furaha umekosa, yupo Mungu anaweza akapatia na furaha. Huo ushindi ambayo umekosa, yupo Mungu anaweza akapatia na ushindi. Hiyo tumaini ambayo umekosa, yupo Mungu anaweza akapatia na ushindi. Kama unaamini, imani yako iende juu zaidi ya jirani. Nasema chafua anga na imani ya juu, imani ya juu, imani ya juu, imani ya juu, imani ya juu.